Mzigo unaturudisha mpaka mwaka 1992 ambapo kuna huyu mwamba bana wa kuitwa Mercer ambaye by that time alikuwa anaishi na mtoto wake tu wa kuitwa Anton, ambaye kimsingi yeye na huyu bwana mdogo walikuwa hawaelewani kabisa kutokana na mwamba kufeli kwenye issue za kimalezi, na mwamba pia akawa hajahusika sana kipindi cha nyuma hadi pale ambapo bi mkubwa wa huyu dogo alipokuwa amevuta. So kuna namna ambavyo huyu dogo akawa anamuona mdingi wake kama vile ni mhalifu wa mauaji ya kimbali ya kivita. So ni hali ambayo mwamba alikuwa anatamani iishe ili aweze kuishi vizuri na mtoto wake. Kimsingi huyu mwamba alikuwa gerezani kwa kipindi cha muda mrefu kidogo kutokana na mbanga zake za uhalifu, kitu ambacho kilifanya spendi muda mchache sana familia yake. Final now is out and too bad mke wake ndo hivyo hayupo, so ni yeye tu na mtoto. Life is hard, daily msoto, kuchakarika juu chini, changamoto, usiku ndo afadhali, yani mchana joto, na huyu mtoto ndo hivyo haelewi somo kambogo, kitu ambacho kilipelekea wawili hawa kutokuwa na maelewano kabisa. Hasa kipindi hicho pia Marekani ilikuwa imeingia kwenye machafuko makubwa kwelikweli kutokana na tukio la shambulio la bwana kuitwa Rodney King mwaka 91 la kupigwa sana polisi wa LA. Kisha baadaye hukumu kama imekuja kutoka na kuonesha kuwa askari hawakuwa na hatia kabisa. So hii kama imewapatia hasira sana raia na kuamua kuingia mtaani mazima na kufanya vurugu kwelikweli, wakiwa hawataki kusikia wala kuona mtu wote ule anawazuia. So kwa kuwa maandamano haya pia yalikuwa yanafanyika nchi nzima, na Mercer pia akawa ameshastukia na akaona pia huenda ikaleta noma kwenye familia yake. So akamwambia mwanae siku hiyo kwamba aende shule na kirudi arudi straight mpaka home. Na yeye pia akawa amenyosha moja kwa moja kwenda kazini, ambako pia kufika huko akawa ameitwa na kuelezwa kuwa kutokana na hali ya vurugu ambazo zinaendelea nchini humo, kampuni hiyo pia imeamua itoe ruhusa mapumziko kwa wafanyakazi wake wote mpaka pale ambapo vuguvugu la vurugu hizi zitakapokuwa limeacha kabisa. Sasa kwa kuwa mwamba alikuwa anaishi Buza kwa Rulenge ndani ndani, akaona licha ya kupewa ruhusa hii na ofisi yake, lakini bado hali ya usalama haitakuwa nzuri nyumbani kwake. So cha kufanya ikabidi aende kwa ofisa ambaye anahusika na ulinzi wa jengo hili. Wakawa wamemwomba huyu jamaa kwamba akamchukua mtoto wake aweze pia kurudi naye hapo kwenye lijengo na aweze pia kulala hapo, kwa sababu hali ya usalama haikupoa mtaani kwake. So huyu mzee akawa amemruhusu kwamba sawa, akamchukua mtoto wake unaweza kumleta hapa, licha kwamba hilo jambo pia lilikuwa ni kinyume cha sheria na kanuni za jengo hili, hakutakiwa mfanyakazi yote ule aweze kulala kazini. Sasa upande wa pili pia kuna hawa washikaji ambao nao pia walikuwa wamejipanga siku hiyo hiyo pia maandamano, wao pia kuja kuvamia kwenye jengo hili ambalo mwamba pia alikuwa analifanyia kazi, na walijua kabisa siku hiyo usiku hakutokuwa na mtu hata mmoja kabisa, kwa sababu wafanyakazi wote walikuwa wameruhusiwa kurejea nyumbani. So kwenye jengo pia wao wangeweza kukwala kile ambacho waliweza kupanga kukwala. Sasa hili jengo lilikuwa linaitwa Pluton Metals, lilikuwa na deal na kuyeyusha vyuma, na kulikuwa pia na safe kubwa kwelikweli ambayo ndani yake kulikuwa na madini ya platinum ambayo ilikadiriwa kuwa na thamani zaidi ya dola za Kimarekani milioni 10, bilioni 30 kasoro hivi kibongobongo. Na hiyo safe pia ilikuwa inalindwa kinoma, lakini kwa kuwa hii leo ofisi nzima watu wote walikuwa wameruhusiwa kurejea nyumbani, washikaji wakawa wameplan kuja kuvamia na kuweza kuikwala hizi platinum kuweza kukimbia nazo, wakiamini kwamba hakutokuwa na mtu yote ambaye angeweza kuwazuia, kwa sababu jengo zima hili kungekuwa hakuna hata mtu mmoja. Mind you, pia siku hiyo hiyo yule mwamba naye alikuwa amepanga kurudi hapo hapo kulala. Mind you, pia hawamba nao wamejipanga kuja hapa kuvamia msala. And mind you again, kichuma nacho sio cha polepole hala. And mind you again and again, time nayo ikawa inasogea wahala. So ndo hivyo Mwamba Chapa akawa amerudi nyumbani kwake kuweza kumchukua mtoto wake, lakini alipofika nyumbani akawa amemtafuta sana hajamuona. So sasa ikabidi mwamba aweze pia kuingia street kuweza kumsaka mtoto wake ili fasa aweze kumrudisha kule kazini kwake. So kuna kule bana akawa amekutana naye na fasa akamemtia kwenye ndinga na kuanza safari ya kuweza kuelekea kazini, lakini bila kujua pia kwamba kazini kwake leo kuna kazi. Mwamba pia nao akawa ameshatimba kazini kwake na akawa amejipanga pia kuweza kuvamia humu ndani. By the time pia ndani kulikuwa na huyo ofisa ambaye alikuwa peke yake muda huu akimsubiri yule mwamba na mtoto wake pia aweze kujoin, lakini kwa bahati mbaya akawa hajafika, lakini akawa amefika wamba na kufika tu akawa amefika kwenye maeneo ambayo huyu jamaa pia akawa anapita, na huku na kule bana akawa amekutana macho kwa macho na hivi vyuma bana. Sasa kutaka kujitetea huku na kule bana, wamba akawa amemtia bomba. Haya, mambo akawa amezidi kuchemka humu ndani didi, na wamba ndo hawa akawa wamezama wanaitafuta ile safe ni ipi ili wachomoe yale madini wakavute mkwanja, ila ni vipi wasepe tu kirahisi wakati ule mwamba naye ameshazama ndani titi. So ni popcorn tu zijae na remote ikae mbali tigi.
So hawa washikaji baada ya kuwa wameipata ile safe na kutaka kuweza kuiforce kuifungua, upande wa pili pia yule mshikaji ndo hivyo akawa ameshafika tayari, na alipoingia ndani yule bwana mdogo akawa ameomba aweze kuingia msalani. Sasa dogo alipokuwa ameingia toilet tu akawa amekutana na dogo mwingine ambaye yeye yupo kwenye kundi la washikaji wahalifu na akawa amemtolea bomba kuweza kumtuliza. Sasa upande wa pili pia mshikaji akawa amekutana na yule ofisa pia akawa amegalagala ardhini akiwa tayari ameshamwaga damu nyingi sana baada ya kutoa bomba. Ndio mshikaji akagundua kwamba humu ndani tayari kumeshanuka, lakini alipotoka tu wamba akawa amemwona kuweza kumuungia, ikawa tupa ni tupe, piga nipige huku na kule, jamaa kuokoa roho yake, lakini pia kumsaka mtoto wake aweze kumtuliza na kusepa pia. Sasa dogo baada ya kuwa ametekwa kama amepelekwa straight kwa mwamba huyo hapa ambaye alikuwa pia ni mkuu wa msafara wa kuitwa Lowell, na akamembana sana dogo kujua kama amekuja na mtu yeyote yule ukiondoa yeye mwenyewe, bila kujua kwamba dogo kweli amekuja na mdingi wake ambaye muda huu pia mdingi wake yuko anamshikilia mama mwingine ambaye huyo mzee ndo mdingi wake, wakati mdingi wake pia anamshikilia huyu mdogo ambaye mwamba ndo mdingi wake. So mdingi wake akawa na mtoto ambaye mdingi wake naye pia na mtoto wake, huku pia mtoto wake ambaye huyu ndo mdingi wake yuko kule pia na mtoto wake ambaye mdingi wake pia akawa amemteka. So ikawa nipatie mtoto wangu nikupatie wa kwako, sepa au tulia, utingishe hichi kibiriti, upigwe bomba, kufa. So afanye nini tena? Mercer kama amejipanga kuweza kumpeleka huyu mshikaji ambaye alikuwa amemteka kwa mdingi wake kule ili yeye pia aweze kupewa mtoto wake, lakini kufika kule na kumwambia yule mdingi bana, nipatie mtoto wangu mimi nisepe, uendelee na mchongo wako, yule mzee akawa amegoma bana. So kutoka hapo bana ndo mzigo ukawa umechangamka bana, zikapigwa sana bomba humu ndani ili Mercer aweze kumchukua mtoto wake, lakini pia mdingi pia aweze kumchukua mtoto wake, lakini vile vile aweze kufuta ushahidi kwa kuwaua wote hawa, lakini pia aweze kutoka na hizi platinum ambazo thamani yake ilikuwa dola za Kimarekani milioni 10. Na yule mdingi alikuwa na roho mbaya kinoma, na alikuwa hajali kumpoteza mtoto wake, hajali kumpoteza yoyote yule. So akawa amewaungia wote hawa, na Mercer na mtoto wake wakawa pia wamewasaidia mtoto yule mzee na mtoto mwingine pia ambaye alikuwa mtoto huyu mzee ili kuweza kukimbia baada ya mzee kuwa amewaungia wote wanne. So kuna kule bana, bahati mbaya Mercer akapata ajali mbaya sana ya gari, ya mzee kuonyesha kwamba ana roho mbaya, kama amemsogelea mtoto wake mwenyewe wa kumzaa na akamtia bomba nyingi kwelikweli na kumtoa uhai, na macho yote pia akawa anamfuata Mercer aweze pia kummaliza kumsumbua sana. Lakini alipomwona Mercer bana na kumwambia sali sala zako za mwisho ili aweze kumtia bomba, akatiwa bomba yeye na mtoto wa Mercer ambaye anaitwa Anton. Kumbuka kwamba movie ilianza Anton akiwa apigi story kabisa na babake, lakini mwisho wa movie huu hapa Mercer ameweza kusaidiwa na Anton mtoto wake, na wawili pia wameweza kupatana baada ya kuwa wana maelewano mazuri, na mzigo wetu pia ukawa unaishia hapa hapa bana kwa kuitwa 1992 tafsiri ya code ambayo ilikuwa inaweza kufungua ile safe ambayo hawa ambao walikuwa wanataka kuweza kuichukua na kukwara platinums ambazo zina thamani zaidi ya dola za Marekani milioni 10 bana. Na mimi naitwa Rahul, pole sana kusubiria. Niambie pia umejisikiaje kutazama hii movie review yake, na niambie pia movie gani ungetamani kuwa next. And next ni hapa hapa Amrahul YouTube, na kote kwingine ni @amrahul_.